Kwa siku hizi chache ambazo nitakuwepo pamoja na nyie hapa, tutapata wakati mzuri wa kujifunza kile ambacho Mungu amelikusudia kanisa lake la Bethlehem kwa siku hizi 5. Na nataka nikutie moyo na nikuhakikishie kwamba Mungu ana neno kwa ajili yako. Yaani haiwezekani iandaliwe semina, haiwezekani mtumishi wa Mungu atoke huko mbali, haiwezekani wewe uje uketi tu hapa alafu Mungu asiwe na neno kwa ajili yako. Haiwezekani. Nisaidie kumgeukia mwenzako, mwambie jiandae kupokea neno la Bwana litakalokuvusha na kukupeleka hatua nyingine ya utukufu. Amen. Amina wapendwa. Amen. Sasa mimi ni mwinjilisti, lakini Mungu amenipa kaneema fulani hivi kakufundisha. Kwa hiyo nitakatumia sana. Kauinjilisti kataingia kidogo, kwa sababu najua siwezi kuuzuia, kwa sababu huo ndio unao, yani huo ndio una nguvu kuliko hata ualimu. Lakini ualimu upo, ninao. Jamani, haleluya. Sasa katika hii semina nitatamani uwe na Biblia, uwe na pa kuandika, uwe na cha kuandikia. Si ni sawa jamani, eh? Na unisikilize kwa makini, kwa sababu nina ujumbe ambao nina uhakika ni ujumbe kwa ajili ya kanisa la Bwana. Jina la Yesu ibarikiwe. Na ninajua kila atakayeusikia na atakayepondeka akaupokea na akaamua kuishi, historia ya maisha yake kwanza itabadilika, lakini jina la Yesu litainuliwa sana. Amen. Somo ambalo ninalo hapa ni somo refu sana, kwa hiyo kuna kipengele tu kamoja nitakachagua, nimekachagua tayari, ambako nimesukumwa na Roho wa Mungu nikaseme hako, lakini ni somo pana sana ambalo nikisema nilifundishe lote hata miezi 6 haiwezi kutosha. Ni somo lenye kichwa kinachosema kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Kuwekeza. Hebu sema kuwekeza. Sema tena kuwekeza. Kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Kwa nini nimesema hili somo la muhimu? Kama kuna kitu ambacho Mungu anakitamani kwa kanisa lake, basi ni kanisa kuwekeza kwenye ufalme wake. Bahati mbaya sasa, kanisa la siku za mwisho, badala ya kuwekeza kwa Mungu, linatamani kila siku, kila saa, kila wakati Mungu awekeze kwao. Na ndiyo maana sasa hivi ukisimama kwenye madhabahu yoyote na ukaleta mahubiri yenye mlengo ya Mungu kuwekeza tu kwa watu, hilo kanisa litaota kama uyoga. Nenda hata redioni, mahubiri yako yote yajae watu kupokea, kupokea, kupokea. Mtapokea magari, mtapokea majumba, mtapokea mke, mtapokea mume, utapokea afya, utapokea kicheko. Sasa vyote ni vizuri hivyo, lakini kwa Mungu sio namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujawaza kutendewa na yeye, Mungu anatamani tuwaze kumtendea. Nini tunakifanya kwa ajili ya ufalme wake? Hujawaza akuponye. Ni kitu gani ambacho kinakunyima usingizi, ambacho unatamani kukifanya kwa ajili ya ufalme wake? Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tuangalie maandiko kidogo, alafu baadaye nitakwambia kile kipengele ambacho nitatembea nacho kwa siku zote hizi. Naomba tuende kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 6. Nimeshangaa kuona pale nyuma, kumbe Hili ndio neno la mwaka. Huyu Mungu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshangaa kuona neno la mwaka liko hapo, na ndilo neno langu la msingi la somo ambalo nalifundisha hapa. Hili somo baba na mama wanaelewa. Sisi pale kanisani tunaita mwaka wa kuwekeza kwa Bwana, na ni somo nimelifundisha tangu Januari. Mama amenikuta nafundisha, anaondoka nafundisha, na mpaka sasa hivi sijafika hata robo ya somo lenyewe. Tangu Januari nalifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuwekeza kwa Bwana. Na nimeshangaa hapa, mama hajawahi kuniambia wala baba kwamba na nyie mstari wenu wa mwaka ni ule. Nimeukuta hapo. Jamani, amina. Jina la Yesu ibarikiwe. Lakini pia ndio mstari wetu ambao tunasimamia kwa habari ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Sasa naomba tusome hiyo Mathayo sura ya 6. Nitaanzia nyuma kidogo, kuanzia ule mstari wa 19, wa 20 na wa 21, alafu tutaruka tutaenda tena 25, tutamalizia kule kwenye 30. Biblia nasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni. Hebu piga kelele, sema jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. 25, soma tena pamoja nami. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Mstari wa 30 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Turudie tena hapo, sema bali utafuteni kwanza. Sema tena, kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote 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 mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ambayo tumesoma ya juu, Biblia nasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni. Sasa Biblia inasema kwamba jiwekeeni hazina wapi? Mbinguni. Alafu anasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utafanyaje? Utakuwepo. Maana yake moyo wako hauwezi kuwa mahali ambapo hauwekezi. Moyo wako utakuwa mahali pale ambapo unawekeza. Kama unawekeza kwa Bwana, moyo wako utakuwa kwa Bwana. Kama unawekeza kwenye maisha yako, moyo wako utakuwa kwenye maisha yako. Kama unawekeza kwa shetani, moyo wako utakuwa huko. Maana mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwa mahali pale. Jina la Yesu ibarikiwe. Sasa mstari ya chini kidogo hapa 25 anasema hivi, anasema kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini.
Msisumbukie maisha yenu. Neno hili kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukafikiria labda Mungu anatuambia kwamba tushughulike tu kutafuta ufalme wa Mungu, tusisumbuke kabisa na maisha. Yaani wewe piga tu usingizi, njoo asubuhi, omba mpaka asubuhi kanisani, maisha yako yawe tu kuomba, yawe tu kuomba, usisumbukie maisha yako. Lakini hili neno halimaanishi kwamba yani tukae tubweteke, tusifanye chochote kwa habari ya maisha yetu. Nilikuwa nasoma tafsiri moja ya Kiingereza NIV. Nilikuwa nasoma tu leo mchana, na bahati nzuri nimeidownload iko kwenye simu yangu hapa, kwa sababu tunajifunza. Ngoja nikuonyeshe kitu na kutengenezea msingi wa hili somo mpaka Jumapili, najua utaelewa nini Mungu anataka. Haleluya. Hebu tuangalie huo mstari kwenye tafsiri moja ya Kiingereza hapa, anatumia neno, anasema therefore I tell you, do not worry about your life. Do not worry. Don't worry. Yani usihofu kuhusu maisha yako. Kiswahili nasema msisumbukie nini? Maisha. Lakini hii inasema usihofu. Kwa lugha nyingine ni kama Mungu anasema hakuambii usifanye kazi, anakuambia fanya kazi lakini usichanganyikiwe kuhusu maisha yako. Piga kazi lakini usihofu kuhusu kesho yako. Jamani, haleluya. Nenda kalime, nenda kafuge, nenda ofisini, nenda kwenye biashara, lakini usichanganyikiwe kuhusu kesho yako. Do not worry. Do not worry about your life. Do not worry about tomorrow. Jamani, haleluya. Usichanganyikiwe kuhusu kesho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyekuumba yeye anaijua kesho yako. Kwa hiyo wakati unafanya kazi, wakati unapambana na maisha, neno hili maana yake piga kazi bila hofu, piga kazi bila mashaka, piga kazi bila kuchanganyikiwa. Dunia ikichanganyikiwa, wewe tembea na matumaini. Dunia ikisema tumekwisha, wewe sema hafi mtu hapa, safari inaendelea. Wakati unaendelea kupiga kazi maisha yako, tafuta kwanza, hebu sema kwanza, ufalme wake na haki yake. Alafu hayo aliyokuambia do not worry, anasema nitakuzidishia. Mnanielewa wapendwa? Sasa ule mstari wa 33 kuna kitu nimekigundua hapa. Anasema hivi, bali utafuteni kwanza. Neno hili kwanza lina maana kwamba hazuii kutafuta hayo mengine. Umenielewa eh? Hazuii kulima, hazuii kufanya kazi, hazuii kufanya biashara, hazuii kwenda kwenye shughuli zako, hazuii kuchakarika. Ila kitu ambacho tunaelekezwa hapa na ambacho ndicho mkazo wa somo langu, anasema kabla ya hayo mengine, kabla hujawaza kutafuta pesa za maisha yako na familia yako na mipango yako, anasema tafuteni kwanza. Hebu sema kwanza ufalme wake. Anaposema kwanza, manake hata hayo mengine pia hajawakataza, ameruhusu tuyatafute, lakini yasiwe kwanza, yasiwe namba moja. Namba moja awe Mungu. Mungu kwanza, kazi yangu namba mbili. Mungu kwanza, shamba langu namba mbili. Mungu kwanza, biashara yangu namba mbili. Mungu kwanza, mke wangu namba mbili. Mungu kwanza, mume wangu namba mbili. Mungu kwanza, kila nilicho nacho namba mbili. Ndio maana yake anasema tafuteni kwanza ufalme wake.
Mkisha utafuta ufalme wake, mkaitafuta na haki yake,
hayo mengine sasa ambao unaweza ukaorodhesha mwenyewe hapo, hayo mengine: mke, mume, afya, pesa, mashamba, nyumba, magari, safari ya nje, elimu, digrii ya kwanza, digrii ya pili, furaha, amani, hayo yanaingizwa kwenye hayo mengine. Mungu anasema atatuzidishia. Amina.
Lakini kwa kanuni ya kutafuta kwanza ufalme wake,
na haki yake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Mungu aliponifundisha hii kitu, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafundisha watu kufanya kazi kama vile hawataishi kesho. Nafundisha watu kufanya kazi kwa umakini, yani kwa utaratibu mzuri, kwa mpangilio mzuri, kwa mipango mizuri. Nafundisha watu wasio wavivu, nakataa uvivu na naupinga uvivu. Lakini Mungu amenifundisha kitu hiki, kwamba watu wanaweza wakafanya kazi kwa bidii sana, lakini kama wametanguliza kazi zao, wametanguliza maslahi yao, wametanguliza mipango yao, wametanguliza mawazo yao, ufalme wa Mungu ukawa namba 2, hata ungepambana miaka 100, miaka 50, hautatoboa. Na ndiyo maana kwenye hii mstari kuna mahali anasema hivi, ni nani kati yenu anaweza kujisumbua akaongeza kimo chake? Manake bila Mungu, hata kama hiyo kazi unaifanya kwa utaalamu ulioupata shuleni, bila Mungu huwezi kuongeza kimo. Hata hiyo biashara unayofanya, umepitia semina za ujasiriamali January to December, na umesoma notes zote, umeandika kanuni zote za kutoboa kwenye biashara yako unazo na unazifuata. Utazifuata, utazifuata, hela itaingia, mwenye mamlaka atatoboa mifuko yako, utaingiza pesa kwenye mifuko iliyotoboka, hauoni maendeleo. Utapambana, utaenda utalima mashamba, utapanda, mwenye vyote anayemiliki na kutawala atazuia mvua, mvua haitanyesha, wakati wa mavuno hautapata mavuno. Kwa hiyo kupambana na maisha alafu Mungu kampa namba 2 ni kufeli maisha. Kufaulu maisha ni Mungu kwanza, alafu hayo mengine yote tutazidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuwekeza kwa Mungu, tunapozungumza ufalme wake, maana yake ufalme wake tumeupata kwa njia ya wokovu, lakini ni endelevu. Ufalme wake ni maisha. Baada ya kuupata tunaendelea kuishi kwa kuwekeza ndani ya ufalme huo. Lakini pia anasema na haki yake. Maana yake kile kilicho haki ya ufalme huo tukitafute na tukiishi. Mojawapo ya haki ya ufalme huo ni kuishi maisha matakatifu, si ndio jamani? Ni kuwa na upendo, ni kumtumikia, ni haki ya huo ufalme. Maana yake tafuta huo ufalme, alafu tafuta haki za huo ufalme uziishi. Usiishi kinyume na zile haki za huo ufalme. Ukifanya hivyo, hayo mengine yote, hebu sema tena yote. Unaelewa maana ya yote? Yote maana yake ni yote. Mwambie mwenzako yote maana yake ni yote. Hata hilo ambalo linakunyima usingizi liko ndani ya yote. Hilo ambalo limekufanya unatembea barabarani unaongea peke yako liko ndani ya yote. Hilo ambalo madaktari wamekuambia kwamba haliwezekani kitaalam, haliwezekani kidaktari, liko ndani ya yote. Chochote ambacho ni mlima kwako na kimeshindikana kwa wanadamu, kimeshindikana kwa wafalme, kimeshindikana kwa wenye fedha, kimeshindikana kwa wasomi, nacho kiko ndani ya yote. Ukitafuta ufalme kwanza, nacho kinawezekana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tukiwekeza kwenye ufalme, tukiwekeza kwenye ufalme wa Mungu, kwanza tunamfurahisha Mungu, lakini pia sisi wenyewe tunapokea baraka za Mungu kwa sababu ameahidi kutuzidisha. Si ni sawa eh? Kuna katika hili somo langu kuna maeneo kama matano ambayo nayafundisha, maeneo yenye rutuba ya kuwekeza kwa Bwana, maeneo yenye rutuba ya kuwekeza ambayo ukiwekeza una uhakika wa kuvuna kwa 100%.
Yaani kwa asilimia zote una uhakika wa kuvuna. Nitayataja tu kwa haraka haraka kwa sababu sitayachambua sana. Eneo la kwanza ambalo ukipata fursa ya kuwekeza, wekeza kama una akili nzuri. Eneo la kwanza linaitwa nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Chochote kile ambacho utapata nafasi ya kuwekeza nyumbani mwa Bwana, wekeza bila kujihurumia. Kwa sababu nyumbani mwa Bwana ni shamba lenye rutuba na kuna uhakika wa kuvuna. Ukisikia nyumbani mwa Bwana kuna kazi ya ujenzi, wekeza. Ukisikia kuna kununua vyombo, wekeza. Ukisikia kuna kufanyia finishing kanisa, wekeza. Ukija nyumbani mwa Bwana muda wa sadaka, wekeza. Wekeza zaka, wekeza michango mbalimbali, wekeza kupitia idara mbalimbali, wekeza, wekeza, wekeza. Unapozidi kuwekeza, Biblia imetuahidi kwamba ukiwekeza havipotei, maana kule hakuna nondo wala hakuna kutu wala hakuna mwizi anayeweza kuiba. Kwa hiyo unapozidi kuwekeza ndivyo hazina yako inazidi kuwa kubwa, na hazina yako ikiwa kubwa ndivyo Mungu anakuzidishia katika hayo mengine yote unayohitaji katika maisha yako. Amina. Kwa hiyo eneo la kwanza ni nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Ukipata fursa ya kuwekeza nyumbani mwa Bwana, usiwekeze kwa mzaha, usiwekeze kwa uzembe, usiwekeze kwa manunguniko, usiwekeze wakati unaangalia mbele nyuma. Wekeza kwa nguvu zako zote, maana mahali hapo ni mahali ambapo kwa hakika utavuna. Pana rutuba ya kutosha. Wengi nyie huku ni wakulima, wengi ni wakulima. Mkulima yeyote mwenye lengo la kuvuna, mwenye lengo la kuvuna, sio tu kila mmoja, yule mwenye lengo la kuvuna akienda kupanda, kuna mambo atayazingatia yafuatayo. La kwanza, atahakikisha anapata shamba lenye rutuba. Mkulima yoyote ambaye analima kwa lengo la kuvuna, sio yule anayelima tu kwa sababu alikuta ukoo wake wanalima. Anayelima anataka apate mavuno. Hawezi kwenda kutupa mbegu zake tu kwenye mawe, shamba ambalo ni jangwa. Hapana, atahakikisha shamba lina rutuba. Na mwingine anaweza akaenda akachimba udongo kabisa, akaukagua, akaleta mpaka wataalamu wakapima udongo, wakamhakikishia kwamba huu udongo unaweza ukapanda na ukavuna. Hiyo ni sifa ya mkulima anayepanda kwa lengo la kuvuna. Lazima shamba liwe na rutuba. Lakini sifa nyingine ya pili ya mkulima, akishagundua shamba lina rutuba, atahakikisha mbegu anayoipanda kwenye lile shamba ni mbegu iliyo bora. Sio tu mbegu, sio mbegu tu alimradi tu ni mbegu. Ataenda atachagua mbegu ya viwango, mbegu iliyo bora. Na anaweza akazunguka Arusha yote, akaenda kila mahali, akakosa mbegu iliyo bora. Yuko tayari apande hata ndege au basi aende Dar es Salaam akachukue mbegu iliyo bora aweke kwenye shamba lake lenye rutuba, ili kwamba mavuno yakija awe na uhakika wa kuvuna. Huyo mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama kanisa, kwa sababu tuna kazi ya kuwekeza kwa Bwana, ndiyo maana nataka uelewe kwamba sio tu kila mahali pa kuwekeza. Kuna mashamba yenye rutuba. Shamba la kwanza linaitwa nyumbani mwa Bwana. Changamkia, tenda chochote ambacho kinahitaji pesa yako, kinahitaji mali zako, kinahitaji nguvu zako nyumbani mwa Bwana. Wekeza kwa nguvu zako zote, maana hapo kuna uhakika wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini eneo la pili lenye rutuba, na kuelezea tu juu juu, maana hivi tunafundishaga wiki nzima tu, ile eneo moja naweza kufundisha hata wiki mbili nisimalize. Eneo la pili linaitwa kwenye kazi ya Injili. Hebu sema kwenye kazi ya Injili.
Ukiwekeza kwenye kazi ya Injili, umewekeza kwenye shamba lenye rutuba ya kutosha. Eneo la pili, kwenye kazi ya Injili. Yaani ukisikia kanisa la Bethlehem wana mkutano wa Injili, sijui hapa au si wapi huko, sijui vijijini, sijui sehemu gani, sijui na kadhalika. Ukisikia, wekeza kuliko unavyowekezaga kwenye harusi. Wekeza kuliko unavyowekeza kwenye vitu vyako. Nataka nikwambie, kila unavyowekeza kule ni mbegu umeipanda, na kwa sababu umeipanda mahali penye rutuba utavuna. Na ile mbegu unayowekeza isiwe mbegu iliyooza, isiwe kilema. Wekeza mbegu iliyo bora, manake sadaka yako iwe bora, iwe mbegu ya maana. Nenda panda kwenye shamba la Injili. Wakati wa mavuno ukifika, wale waliokula mbegu watakuwa wanakushangaa, maana wakati wao wanakula mbegu wanakucheka. Maana apandaye, ndio anasema anaenda kupanda, anaenda kupanda kwa machozi, lakini wakati wa kuvuna anavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Kwa hiyo wakati unawekeza ni kama kwa machozi. Wakati unapanda ni kama kwa machozi, unapanda kwa machozi. Lakini nataka nikutie moyo leo hapa kwamba unapowekeza katika haya mashamba, ondoa mashaka. Ukiwekeza nyumbani mwa Bwana, ukawekeza kwenye Injili, baada ya kuwekeza nenda kajenge maghala, maana mavuno yanakuja. Hayo maeneo yana rutuba, utavuna, na hayo mavuno ndio yale mengine utazidishiwa. Kama ni magari utaendesha, kama ni majumba utajenga, kama ni shule utaenda, kama ni miujiza utaipokea. Hayo ni mazao yatokanayo na uwekezaji wako.
Kwa hiyo sio kila mahali pa kuwekeza, kuna maeneo yenye rutuba. Miaka fulani huko nyuma ilitokea nani moja hii ya Desi. Wangapi wanakumbuka Desi? Wangapi waliwekeza Desi? Wangapi? Usiogope, mimi niliwekeza. Mimi niliwekeza, na wakati huo nilikuwa nimewekeza kwa nia nzuri kabisa. Nikasema nawekeza Desi, nawekeza Desi. Nivune mara ya kwanza, nivune mara ya pili, nikivuna si mara ya ngapi, nikasema nitapata hela kama milioni kadhaa, nitaenda kununua vyombo vya Injili. Ndio ulikuwa mkakati wangu. Kwa hiyo mara ya kwanza nikaenda nikawekeza, ilikuwa si 700,000 nikawekeza. Nikakaa nikavuna, ilikuwa milioni si na ngapi si nikavuna. Na ukivuna kwa sababu wanakushawishi kwamba ukirudishia tena utavuna nyingi zaidi. Kwa hiyo nikavuna, nikarudishia tena. Nikavuna mara ya tatu, nikarudishia tena. Niliporudishia, nakumbuka kuna shemeji yangu mmoja yuko Uingereza. Niliponogewa nikampigia simu. Nikamwambia sasa kuna kitu inaitwa Desi huku. Yaani ukiwekeza unavuna karibu mara mbili. Mimi nimeshavuna mara ya kwanza, nimevuna mara ya pili, sasa hivi naenda kuvuna mara ya tatu. Na yeye akanogewa akatuma kama milioni 3. Nikaenda nikamwekea Desi. Siku zikaenda, wakati naenda kuvuna mara ya nne, na yeye nikamvunia, naye akavuniwa akanogewa. Akaniambia, mchungaji, zirudishie zote hizo, zile milioni 3 na zile zilizozidi wekeza tena zote.
Nikaziweka zote na mimi nikaweka karibia milioni 2. Sasa nimeshavuna imefikia milioni 2 na kitu, nikaenda nikaweka. Ndugu, nilipoweka ile awamu ya 4, siku zimekaribia za kuvuna. Nakumbuka nilibakia kama wiki 2 nikavune kitita, na nilikuwa navuna zaidi ya milioni 3 na kitu. Ninaenda siku zimekaribia kama wiki 2, nikaona wakati alikuwa waziri mkuu alikuwa Mizengo Pinda. Nikaona siku moja kwenye TV amesimama akasema, nimesikia sikia kuna kitu kinaitwa Desi, upatu nimeusikia sikia huko. Asema tumefanya utafiti, tumegundua kwamba huo ni uhuni. Kwa hiyo tumesimamisha, haitafanya kazi, uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo nyinyi wote ambao mliweka hela zenu huko hamtaruhusiwa tena kwenda kuzichukua. Nikasema my God, pesa zangu zote zimepotelea huko. Tukakaa kidogo, wale jamaa wa kule Desi wakatupigia simu, wakatuita. Walipotuita wakasema, wala msidanganyike, hii kesi tunashinda. Tunaomba kila mtu atoe hela shilingi 100,000 moja, alafu tumtafute wakili, tutashinda hii kesi. Tukasema kuliko kupoteza mamilioni ya fedha, tukachanga 100,000 moja, zilikuwa hela nyingi, maana tulikuwa watu wengi sana.
Tukachanga laki moja moja. Ndugu, tumechanga laki moja moja mpaka leo hatujawahi kumuona wakili, mpaka leo hatujawahi kuisikia desi iko hai. Desi ilikufa, imezikwa na imeshaoza. Ndio nikajifunza sio kila mahali pa kuwekeza. Desi sio shamba lenye rutuba.
Ningejua nikawekeza nyumbani mwa Bwana leo ningeshavuna. Ningewekeza kwenye kazi ya injili mavuno ningeyaona. Kwa hiyo sio kila shamba lina rutuba, ila nyumbani mwa Bwana hata angesimama mkuu wa nchi akatamka chochote, hakuna awezaye kuzuia mavuno ya mbegu iliyopandwa katika nyumba ya Bwana. Hiyo mbegu itazaa. Haleluya! Hiyo mbegu lazima itazaa. Haiwezekani uwekeze katika haya mashamba
na ubaki kama ulivyo. Utavuna.
Nasema utavuna.
Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu la kuwekeza ambalo lina rutuba katika utafiti wangu wa kimaandiko linaitwa kwa mtumishi wa Mungu anayekesha na kulia na kuomba na kukufundisha na kukuchunga maisha yako yote. Kwa mtumishi wa Mungu aliyewekwa akulee akuchunge. Kwa nyie hapa tunazungumza habari ya mchungaji Anthony pamoja na mama. Hawa watumishi wa Mungu wanaolia, wanaokesha kwa ajili ya maisha yenu, si kila mara watawaambia kwamba tumewaombea, si kila mara watawaambia kwamba tulikesha jana hatujalala tukilia kwa ajili yenu. Si kila mara watawaambia. Nyie mtashangaa tu mnapata promotion, mtashangaa muna afya, mtashangaa mnasafiri mwezi mzima hampati ajali, mtashangaa furaha imetawala, mtashangaa biashara inaenda, lakini hamuelewi kwamba kuna watu wanalia, wanaomba kwa ajili yenu. Hao watu ni shamba lenye rutuba, mkiwekeza kwao mutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu sema kwa mtumishi wa Mungu
anayekesha kwa ajili yangu na kunifundisha na kunilea.
Unanielewa eh? Mfumo wa maisha uko hivyo kwamba unaanzia rohoni, maisha yanaanzia rohoni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unafurukuta, mambo yanaenda, ukilima unavuna, kazini una kibali na kadhalika. Kumbe kuna mtu alisimama katika ulimwengu wa roho akakutengenezea maisha.
Amina, akakutengenezea maisha kwa maombi katika ulimwengu wa roho, alafu inageuka inakuwa ni kitu halisi. Kwa hiyo huyo mtu, huyu mchungaji mnayemuona hapa na huyu mama wanalia kwa ajili yenu. Utakapoweka mbegu zako hapo, utakapowekeza kwake, ukaenda kwao, ukapeleka pesa, ukapeleka mali, ukapeleka mahitaji yao, ukashughulika na mahitaji yao, nataka nikwambie mbele za Bwana umepanda kwenye shamba lenye rutuba ya kutosha na utavuna.
Haleluya. Eneo la nne lenye rutuba ni kwa wazazi wako wa kimwili kabisa waliokuzaa. Unajua katika miaka hii nimeona vijana wengi sana wanatoka vijijini wanaenda mijini, wanafanikiwa kidogo. Akifanikiwa kidogo anaanza, wengine mpaka wanarusha kwenye mitandao, anaanza kumkana mama yake, kumkana baba yake. Nataka nikwambie hivi, baba yako, mama yako wamebeba baraka zako. Hata kama huyo mama alipokuzaa, nisikilize vizuri, hata kama huyo mama alipokuzaa, baada ya kukuzaa alikubeba akakutupa kwenye jalala, wakapita ustawi wa jamii wakamuokota, wakakulea, ukawa mkubwa, ukasoma. Wakati umeanza kazi ndio ukasikia mama yako ni fulani na ukajua yuko kijijini. Sikiza nikwambie,
hata kama alikutupa, hata kama alikutupa, yeye ndo alikutupa, maana kipindi hicho akili yake ilimtuma hivyo kwamba akifanya hivyo ndiyo anakusaidia.
Maana labda aliwaza kwamba nikikaa naye kwenye hali ngumu ya maisha, kuliko afie mikononi mwangu, bora afie kwenye jalala. Kwa hiyo akili yake ilimtuma hivyo, yeye akili yake ilimtosha hivyo. Lakini wewe ambaye umeshakuwa na unafahamu, nilikaa tumboni mwake miezi 9, hata kama alikutupa, huyo mama ni mama yako. Jamani, amina, ni mama yako. Hata kama alikutupa, sio kigezo cha kutokumhudumia, sio kigezo cha kutokumsaidia. Maadamu umekaa tumboni mwake miezi 9, huyo amebeba baraka zako. Mnanielewa sawa sawa? Huyo baba yako huyo, hata kama ni mlevi leo, hata kama leo ni yani haeleweki eleweki, sikiliza, maadamu umetoka kwenye viuno vyake, umetoka kwenye viuno vyake, usithubutu kumdharau baba yako. Hata kama umesoma mpaka umekuta vibao vimeandikwa no school, na baba yako hajui hata Kiswahili, anaongea tu Kimasai, anaongea tu Kisukuma. Nilikuzaaga, nikateseka kukulea, Nilikuombeaga ulipokuwa mdogo, anaongea tu Kisukuma. Sikiliza nikwambie, baba ni baba, mama ni mama. Umeenda shule mpaka umekuta vibao vimeandikwa no school. Baba yako hata kama hajui Kiswahili awe fahari yako. Hata kama hajui kuongea Kiswahili, mama yako awe fahari yako. Tena mbebe, mlete mjini kwenye jumba lako la kifalme, naita marafiki zako waliosoma. Wakati mama yako anaongea kilugha pale, anakoroga koroga, yani ndio unafurahi na ndio unampa maua yake na ndio unamfurahia. Usimdharau mama yako wala baba yako, hao wamebeba baraka zako. Jamani, haleluya. Mimi nawapendaga wale watoto ambao anaweza akaenda akamchukua mama yake akamrekodi mama yake anavyoongea, anavyokoroga Kiswahili hajui vizuri, huyo jamani msomi, lakini anamfurahia mama yake, anamkumbatia mama wao, nakupenda mami, nakupenda dadi, pamoja na kwamba anaongea hata Kiswahili hakieleweki. Ni baba, ni baba, ni mama. Mnanielewa nyinyi vijana? Msijifanye mnajua, kumbe mnaungua jua. Jamani, haleluya. Huwezi kumzidi baba yako hata kama una degree 7, hata kama kaishia la 7, hata kama kaishia la 2. Baba ni baba. Amina. Mama ni mama. Wekeza kwao, hudumia wazazi wako, usiwaache wazazi wako wateseke, usiwaache waibike, na usisubiri mpaka mzazi akuombe hela. Ni aibu kusubiri mpaka mama aanze kupiga, aende kuomba simu kwa jirani, maana hata simu hujamnunulia. Anaenda kuomba simu kwa jirani, anapiga, mwanangu tusaidie nyumbani hapa hatuna hata hela ya miogo, tusaidie. Ndio unamtumia hela hiyo, nayo ni laana. Kusubiri mpaka mama ateseke akose hela ya muogo akupigie simu, nayo ni laana. Wewe kama mtoto uliyezaliwa, elewa na wazazi wangu wako kijijini, elewa kwamba wana mahitaji, elewa kwamba wananihitaji. Hata kama uwezo wako ni mdogo, unauza mchicha, unauza nyanya, watumie hata shilingi 500, watumie hata shilingi 1000. Waambie wazazi wangu, uwezo wangu ndio huo, shilingi 2000 hiyo hapo iwasaidie. Jamani, amina. Watakubariki. Na kufundisha maeneo yenye rutuba. Mnanielewa watu wa Mungu? Na eneo la 5 kwa wahitaji. Hebu sema kwa wahitaji. Sasa wahitaji kule mbele weka mabano, andika wajane maskini, maana sio wajane wote wanahitaji hela. Kuna wajane matajiri ambao wao ndio wanasaidia watu. Alafu kwenye mabano andika wajane maskini, andika yatima maskini, alafu kule mwisho andika maskini sasa, ambao sio yatima wala sio wajane lakini maskini. Hao wahitaji nao pia ni maeneo yenye rutuba. Sasa kwa sababu siyafundishi hayo maeneo kwenye hii semina, nimekutajia tu hayo, lakini kwenye hii semina nitagusagusa sana yale maeneo makubwa matatu: nyumbani mwa Bwana, kwenye kazi ya Injili, na kwa mtumishi wa Mungu anayewahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Okay. Sasa unajua ndio hata sijaanza somo, ndio nataka sasa nianze. Najaribu kuangalia. Ngoja nikuanzishie kidogo tu alafu kesho tuanzie pale nitakapoishia. Si sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa kwenye eneo la kwanza, kuwekeza katika nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Katika nyumba ya Mungu. Katika nyumba ya Mungu kuna uwekezaji wa aina nyingi. Kuna kuwekeza nguvu, kuna kuwekeza muda. Kwa mfano sasa hivi umekuja hapa kwenye ibada, umewekeza muda wako. Ungeweza ukatoka hapo ukaenda ukafanya shughuli nyingine, lakini umekuja hapa umewekeza nini? Muda wako. Lakini kuna kuwekeza nguvu, kuna kuwekeza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwekeza vipawa, vipawa na karama vile Mungu ameweka ndani yako, unaviwekeza katika nyumba ya Bwana. Kama hivi nimeona hapa mbele kwaya imesimama hapa, yani maajabu. Mama, Mungu awabariki sana. Baba mbarikiwe. Nyie mnafahamu Dar es Salaam ukute kwaya katikati ya wiki ina watu, unajua mimi mpaka nikawahesabu, nimekuta waliokuwa naimba kwaya hapa mlikuwa 25. Na naenda kuwaambia Dar es Salaam kabisa, nimewachukua video usiku wa leo nawatumia kwenye grupu la kanisa, nawaambia nimekuta maajabu Arusha. Katikati ya wiki kwaya inaimba na watu 25. Sijawahi ona. Hii ni mara ya kwanza katika utumishi wangu wa miaka 30, katikati ya wiki kwenye kanisa la mahali pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ninaona watu wanaowekeza vipawa nyumbani mwa Bwana. Jamani, amina. Kwa hiyo unaweza ukawekeza vipawa kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya kufunga vyombo. Na nyinyi wafunga vyombo, msije kufunga vyombo na mkadai kulipwa. Mtanielewa mpaka siku ya mwisho. Ukidai kulipwa kwa kufunga vyombo, umepoteza thawabu yako. Jamani, amina. Kama unakuja hapa, wekeza vipawa, funga vyombo, imba kwaya, fagia, wekeza vipawa mbalimbali, wekeza muda wako, na baada ya kuwekeza nenda kapige kazi, nenda kafanye biashara yako. Mungu atakubariki kule, atakuzidisha kule. Badala ya kulipwa hapa, acha akulipe kule kwenye kazi zako. Haleluya! Acha akulipe kwenye biashara yako, atazidisha mifugo yako.
Lakini ukidai hapo, ukadai hapa, utalipwa hapa, vingine Mungu atapiga loki. Unanielewa sawa sawa? Jamani, haleluya. Najua vijana wa leo sasa hivi wanadai, unajua sisi ni Walawi, kaia, na sisi tulipwe na nini. Oh, na nyie mlipwe. Okay. Tukishawalipa, mnalipwa hapa, alafu mnaondoka asubuhi, mnaenda kazini. Alafu mnakuja hapa jioni, mnafanya mazoezi, mnapiga vyombo, mlipwe. Inakujaje hiyo? Kama tumekuajiri moja kwa moja kwamba huna kazi nyingine, wewe ni wa hapa, asubuhi ukiamka unakuja kazini hapa, hapo sawa. Lakini yule ambaye anakuja kuhudumu hapa, na hawa wanakwaya je, walioimba 25 hapa, nao tuwalipe kila mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wapendwa? Kwa hiyo nyumbani kwa Bwana panahitaji uwekezaji.
Wekeza nguvu, wekeza vipawa, wekeza pesa, wekeza muda na vitu vingine mbalimbali. Mimi katika wiki hii nitashughulika na eneo moja
la kuwekeza pesa katika nyumba ya Mungu. Hebu sema pesa. Sema tena pesa. Na tukisema pesa nyumbani mwa Bwana tunazungumza habari ya sadaka. Hebu sema sadaka. Sema tena sadaka. Sema kwa sauti sadaka. Wiki hii nzima nitafundisha kipengele kidogo cha hili somo langu kinaitwa sadaka inayomgusa Mungu. Na nina kitabu nimeviacha tu kule hotelini. Nina kitabu kabisa nimeandika kinaitwa Sadaka Inayomgusa Mungu. Kwa hiyo kesho na kuendelea mpaka Jumapili, kesho nitaanza kuichambua hii sadaka inayomgusa Mungu ni sadaka ya namna gani. Nilifundisha hili somo kwa miaka kadhaa, somo la utoaji. Sasa nimefundisha karibu kila mahali nikienda nikifundisha somo la utoaji, nilikuwa nafundisha tu utoaji kwa ujumla, utoaji kwa ujumla. Ikitokea nimeruhusu maswali, watu wanauliza maswali. Nikienda sehemu nyingine tena nikauliza maswali, watu wanauliza.
Sasa kitu ambacho nilikishangaa ni hiki. Kila mahali niliporuhusu maswali, yaliulizwa maswali mengi, lakini swali moja lilirudiwa karibia kila mahali. Mpaka kanisani kwangu nikiruhusu maswali linaulizwa. Nikasema kwa nini, kuna shida gani? Hilo swali lilikuwa nasema hivi: mchungaji, mimi mbona natoa lakini sioni matokeo? Mbona natoa sioni baraka zinazosemwa kwenye Biblia? Mbona zaka nalipa? Mbona sadaka natoa? Mbona malimbuko natoa? Mbona si shukrani natoa? Lakini mbona sioni matokeo? Kuna nini baba hapo? Kuna shida gani mchungaji? Hilo swali likanisumbua, likanipa shida. Nikasema ngoja nimuombe Mungu, lakini pia nifanye utafiti wa kutosha kwenye Biblia kwamba kwa nini watu wanatoa na hawaoni matokeo. Nikakaa muda wa kutosha, nikafanya utafiti kwenye maandiko, nikasoma vitabu mbalimbali, nikafuatilia wahubiri wakubwa wazuri waliofanikiwa katika eneo la utoaji. Nikagundua siri moja, kwamba sio kila sadaka tunayotoa inamgusa Mungu. Na ndipo sasa nikaandika kitabu kinachoitwa Sadaka Inayomgusa Mungu. Jamani, haleluya. Na mimi siku hizi zote nitashughulika na wewe kukuonyesha sadaka ipi itolewe kwa namna gani, itolewe na mtu wa aina gani, ili iweze kumgusa Mungu. Maana sio kila sadaka tunayotoa inaweza kumgusa Mungu.